Mamia ya wananchi wa Maswa mkoani Simiyu wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Dr. Seif Shekalaghe wamejitokeza katika mazishi ya watoto wawili wa familia moja waliofariki kutokana na nyumba waliokuwa wamelala kuchomwa moto usiku wa manane, katika tukio ambalo watu wanne walijeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, mwandishi wetu Berens China ana taarifa zaidi.
Limetokea usiku wa kuamkia Januari 9, chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi, ambapo majirani wa familia walifanikiwa kuuzima moto huo uliotanda katika chumba ambacho watoto hao walikuwa wamelala. Katika mazishi hayo ambayo yalitawaliwa na simanzi na majonzi katika familia ya Clement Marunde ambaye amewapoteza wajukuu wake wawili, mmoja akiwa na umri wa mwaka mmoja na mwingine miaka 5, waliofariki dunia kutokana na nyumba yao waliokuwa wamelala kuchomwa moto.
Mimi nilikuwa nimelala chumba kingine, mama mji alikuwa amelala na watoto na wajukuu zake humo. Sitikia wanapiga kelele. Nilipoamka nikakuta moto umewazingira humo ndani. Nikajaribu kufungua mlango nikakuta umepigwa komeo na umefungwa na kamba nje.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Sora Tatu Abdalla anaelezea namna walivyojitahidi kuyaokoa maisha ya watoto hao kwa kushirikiana na majirani, ambapo pia amelaani tukio hilo la kikatili.
Wa pili au watatu kufika hapa, nimekuta ndio watu wanaokolewa, kutolewa hapa watu sita, walitolewa watano, mmoja kumbe kawa amebaki mle. Mwokoaji akiwa babu yao, naona hakumuona, baadaye akaja akaangalia hawakujaenea, akarudi tena ndani.
Naye diwani wa kata ya Sora Masanja Mpiga anaelezea chanzo cha nyumba hiyo kuchomwa moto.
Imetokana na wivu wa kimapenzi. Nadhani tukio hili inahusishwa na mambo ya kimapenzi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Maswa Dr. Seif Shekalaghe ametoa pole kwa wafiwa na kuahidi waliohusika na tukio hilo kuhakikisha wanapatikana na waweze kuchukuliwa hatua.
Na tunataka tuwahakikishie kwamba wote waliofanya mambo haya hatua tumeshaanza kuzichukua, na baada ya hapo hatua stahiki zitafuatia. Hapa ninavyozungumza tayari wako tayari wanaoshikiliwa na jeshi letu la polisi.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, Berens China, ITV.